Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Jaqen TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
E bana, mambo vipi watu wangu? E bana, ni Zungu King hapa Mtanzania legendari, Nsamboi wa Kitanga mwenye vipaji kibao, dambu dambu, zandu zandu. Na hii hapa ni Janken TV. Ana kipindi chetu ni Star Wangu. Tupo mitaa ya Kijitonyama. Je, unahitaji kujua leo tuko na nani? Basi chao twenzetu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Jaqen TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kama tulivyozungumza na tulikwambia leo, unajua tunaenda kukutana na nani? Ni huyu hapa Yosso, mkongwe kabisa brother ambaye amepambana sana kwenye game, na sasa tunaenda kuzungumza naye ili mradi ujaribu kujua changamoto pia na maisha yake kwa ufupi. Brother, vipi?
Niambie baba. Poa kama kawaida.
Haipingwi.
Dua.
Inapendeza sana. Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Eh, mi pia.
Lakini pia raia wanatakiwa wajue nini kinaendelea kwenye maisha yetu nje na sanaa.
Mm. Mm.
Unajua eh? Na pia na ndani ya sanaa.
Ah, okay.
Nimefurahi sana kuona. So ili tujaribu kuweka hili sawa. Na maswali mengi ambayo nitakuuliza.
Mm.
Kwa hiyo na hakika kutokana na jinsi ambavyo uko mkubwa na kwenye sanaa yetu upo, haiwezi kuwa ngumu kwako.
Ndio, haina noma. Yeah, ndio.
Si ndio eh?
Yes.
Majina matatu ya Yosso tunatamani kuyafahamu. In reality ni jina lako la kazi ama ni jina ambalo lilitokea baada ya kuanza kufanya game?
Mimi nina jina langu ambalo lipo la kuzaliwa, ila Yosso nahisi ndo kama limebeba kila kitu, maana hata kwetu kwenye naitwa hivyo Yosso.
Ndio. Yosso.
Babangu ananiita Yosso, maana babangu mzazi yupo.
Hivi huyu Yosso na yule Komando Yosso wana undugu?
Ni tofauti.
Maana unajua nimepima.
Komando Yosso alikuwa watu fulani wauni wauni watemi.
Ndio.
Mimi Yosso mimi bwana, jina hilo mwanaharakati tu, hilo jina hilo nilipewaga.
Ni mwanaharakati.
Unajua mimi zamani nilikuwa naigiza
Ndio.
muda mrefu sana, miaka hiyo sijui mwaka 2001 sijui elfu mbili na ngapi huko nilikuwa naigiza mimi, yes.
Sawa sawa. Bwana, kweli muda mrefu.
Kwa hiyo nilikuwa nipo kundi moja hivi nilikuwa naitwa Da Talent.
Ndio, naifahamu, nilisikia sikia.
Da Talent miaka hiyo.
Yep.
Da Talent mule tulikuwa watu wengi ambao baadaye wakaja kuwa maarufu hawa kina Frank Mohamed Mwikongwi.
Ndio.
Unamjua Mohamed Mwikongwi Frank?
Namkumbuka Mama Frank.
Kulikuwa kuna Masele kipindi kile ajiiti Masele kipindi kile
Ndio, kabla hajaanza kuigiza ile masuala ya kulewa.
analewa vile vile, lakini alikuwa haitwi Masele, alikuwa anaitwa Kipaji.
Analewa ya kwa ana jina lingine Kipaji.
Kulikuwa kuna Mkwele wa Mizengwe yule.
Kutokana na ule uwezo wake, ndio. Brother na legend.
Sasa kipindi kile naye haitwi Mkwele, anaitwa Shefa.
Ndio, da bwana majina.
Si umeelewa eh?
Nakuelewa.
Kulikuwa kuna Lusikomba mule ndani.
Sawa sawa.
Kipindi kile naye hatumuiti Lusikomba, anaitwa Lona.
Ndio.
Kwa tulikuwa watu wengi tu, ndo watu wakasema bana, huyu mtu kwa nini asiitwe Yosso huyo?
Ndio. Jina likapatikana.
Jina likapatikana pale.
Hivyo ndo jina lilivyopatikana.
Ndio ikaanzia Dogo Yosso, Dogo Yosso, Dogo Yosso, Dogo Yosso.
Umekuwa nalo.
Nilikuwa naitwa Dogo Yosso. Kwa hiyo limeenda Dogo Yosso, Dogo Yosso, Dogo Yosso mpaka nimeingia kwenye ukamera huko, majina yanabadilika.
Yep. Mpaka sasa.
Baadaye nikawa kameramani, watu wakawa wanaita Yosso mkono lula.
Sawa sawa. Ya kutokana na jinsi unavyonyoosha, ni unanyoosha sana picha.
Unajua zamani sisi tulikuwa tunashoot hapa hatutumii mastendi
Yep. Yaani ulikuwa unajitahidi una okay.
hivi baba. Afu sasa kipindi kile so nani, yani mzee sijawa mtu wa mortgage sana bado chali peti Wakongo wasemaga peti, yani kipindi kile mitungi so mingi.
Bado ya okay. Beti.
Kwa hiyo nilikuwa naweza nikashika kamera hivi yani ile mwanzo mwisho na fresh na mikamera ile ya kipindi kile sisi tunatumia.
Ndio. Vizuri tuna picha inaonekana ichezi kabisa.
So sasa hivi watu wanatumia Canon, sijui Nikon hivi.
Kamera ndogo unakuta Canon ndogo kinajaa hapa mkononi, lakini kamera kubwa.
Sisi kipindi hiko tunatumia ma PD huko, ma HDV sijui hivyo.
Lakini bado unalimanage lile, unalishika vizuri.
Yes. Kwa hiyo ikaenda Yosso mkono lula.
Nimependa hiyo. Yeah.
Ilivyotoka Yosso mkono lula, kuna mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Jose, sasa ni director mkubwa, anafanya video kali sana.
Namfahamu. Ndio.
Ni mdogo wangu naye.
Hiyo hapo nayo uishike.
Umeona? Jose sasa kipindi kile ndo ana kampuni yake inaitwa Extreme, nakumbuka.
Yeah, naifahamu.
Extreme. Jose akanambia da Yosso hii Hii Mkono Lula hii kama mimi naitaka hii.
Ndio.
Ni kama unaitaka Mkono Lula chukua.
Tumia tu.
Kwa naye akajiita Jose Mkono Lula.
Na kweli, na hiyo nilikuwa naisikia kwa sababu
Na alikuwa anashindua. Kwa hiyo Mkono Lula alitoa kwangu.
sawa sawa.
Na aliniambia mwenyewe.
Ndio.
Umeona bana, naomba nitumie ile jina, nikamwambia fresh.
Nifanye vitu fulani. Nzuri. Kwa maana majina matatu ya Yosso ambayo ya kuzaliwa.
Sasa mimi naitwa Yosso Rashidi Mohamed Mtuila.
Ah, okay. Sasa tumeliunganisha na hili.
Kwa hiyo ndo unapata yote hapo.
Sawa sawa.
Lile jingine lile siku hizi silitumii sana.
Ndio. Hiyo nimeipenda sana.
Yeah.
Sasa kiufupi tunahitaji kupata story fupi ya Yosso kuanzia kuzaliwa Yosso Mkono Lula.
Yosso Mashoti.
Sijui unanielewa eh?
Yes.
Tunataka tupate story fupi ya Yosso. Maisha yake, kwa story
Historia yangu bwana,
uzao, umekulia wapi ya?
mimi nimezaliwa Mikocheni.
Ndio. Kwa wajanja kabisa, kwa maana kumbe ndio.
Nimezaliwa Mikocheni mwaka 84. Mimi nimezaliwa 84.
Okay, mwili wako hauonyeshi mzee. Una body fulani hivi, dongo zuri.
Mimi ni body fulani, dongo fulani hivi.
Wenyewe tunasema dongo zuri.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa 84 Mikocheni A.
Yeah.
Nimekulia Mikocheni. Nilikuwa niko mimi na babangu mzazi, bahati mbaya mama yangu akafariki pale.
Oh, pole sana, pole sana.
Kwa hiyo baadaye nikalelewa na mama mwingine wa kufikia ambaye sasa ndio mpaka leo hii yupo maza, ndo kanikuza hivi ambaye sasa ndo wadogo zangu wote wanaonifuata fuata hawa.
Okay, ndio. Ndio, mama mdogo. Mama ni mama.
Ndo mazao ni huyo.
Sawa sawa. Ni okay,
Ila mshua yupo, lakini tulihamaga Mikocheni tukahamia Kinondoni.
ndio.
Mkwajuni Mdingi alijenga pale, baada ya Mkwajuni Mdingi akajenga tena Kinyerezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi familia ipo Kinyerezi yep.
Kinyerezi. Ndio.
Ila mwenyewe nilisoma shule ya msingi, nilisomaga ya kwanza Mikocheni A, lakini nilihamishwa nikagamia Yusho sana shule.
Okay. Yaani mtundu mtundu, mjanja mjanja, mtu fulani hivi wa kufikirika.
Yaani miayusho, yaani sieleweki.
Kumbe ulikuwa unajitafuta, walikuwa wajui.
Najisearch, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo pale tena nilipotoka nikaja nikahamishiwa shule hii hapa msingi hapo Kijitonyama hapo.
Okay.
Mimi hapo ndo nilipomalizia shule hapo.
Sawa sawa.
Huko kwingine huko kusoma soma sana, yani mimi si niliishia form 2, si form 3.
Ndio.
Sikumalizaga malizaga huko.
Kutokana na jinsi ambavyo walivyokuwa, yaani walikuwa wanaepusha matumizi ya pesa.
Yeah. Kwanza nilishaonekana mimi sio msomaji.
Yeah, walishajua.
Unajua msomaji anajulikana, huyu bwana huyu hivi huyu hivi.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo mimi vile ndani nikakata kamba. Alafu nilipokata kamba sasa nikatoka kwa mzee.
Sawa sawa.
Nikawa nimerudi tena wapi? Yo Mikocheni. Mama Mikocheni mimi ndio upande wa mama yangu, wajomba zangu na dada yangu na nini huko.
Ndio, karudi kwa mama eh. Ndio.
Sasa mimi familia yangu ya Mikocheni huko ni familia ile fulani ya don't care ile, yani unaenda shule poa, usipoenda poa, yani hivyo.
Yaani wewe whatever it is, ya poa, mradi wetu wanakuona nyumbani mzima, una afya zako na maisha yanaendelea, wakaona sio mbaya.
Maisha yanaenda sio mbaya basi.
Ndio.
Hii bahati nzuri tu ninachomshukuru Mungu, sio muuni, sio nini, sio nini. Familia yangu wenyewe wanajua, wanashukuru, wanasema da, jamaa bwana, kipindi kile unaacha shule tulijua utakuwa unaingia kwenye makundi fulani au ukabaji, kumbe mimi wala.
Makundi hivi.
Mimi niko fresh tu hapa unavyoniona hapa toka na tabia zangu tu mwenye miausho yangu tu mimi ni hiyo tu, umeona hapa unavyoniona 84 mpaka leo sijai kwenda polisi, sijai kushtakiwa, sijai, yani sinaga misara, sijawahi
Ndio. Ulikuwa na tabia zako tu mwenyewe, lakini tu mieyusho yako ni ile ambayo wewe ulikuwa unataka tu basi. Okay. Ndio, pingu hazijakaa mkononi. Yaani Mungu kakuepusha na hivyo vitu. Hiyo ni nzuri sana.
hivyo vitu hivyo fulani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu hicho kitu yao.
Sasa jiulize, toka 84 mpaka leo bro, yupo ni mkongwe, amekutana na watu, ameenda location, lakini hajawahi kukutana na msala wowote wa kufanya pingu ziingie mikononi mwake.
Wengi. Yeah.
Hiyo ni nzuri sana. Tujaribu kukopi hii, tunaweza kuishi nayo.
Yeah.
Ndio, tuendelee kupata ufunuo wako.
Kwa hiyo hivyo nimeendaenda ndo mpaka baadaye huko nimekuja
Rasmi ulitoka nyumbani muda gani? Yaani kuanza kufanya hustling zako wewe kama wewe nyumbani?
muda mrefu. Nakumbuka mwaka 2004 na 5
Ndio.
nilikuwaga na kwanza nilianzaga kufanya kazi za hoteli, hoteliers management
Ndio. Mapishi mapishi.
2004 si na tatu.
Usiniambie wewe mtamu kabisa kumbe kwenye masuala
Nimefanya kazi Sea Cliff Hotel, hoteli kubwa. Nimefanya kazi Sea Cliff Hotel pale.
kwa tukihitaji mauzando uzando.
Yeah. Nimehangaika sana.
Ndio.
Sea Cliff Hotel pale nimefanya kazi miaka 2
Yeah.
pale. Niliendaga kama mtu wa usafi, dishwasher wenyewe wanaitaga.
Okay.
Lakini pale nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mfilipino, sasa hivi marehemu, alikuwa anaitwa John Phil. Yeye ni Mfilipino.
Ndio. Ndio.
Yule ndo akaanza kunifundisha masuala ya kupika pika, bwana hivi hivi.
Pika hivi,
Sasa Sea Cliff pale kulivyo sometimes kama umejua kitu, umejua hivi, bosi anakuhamisha kitengo hiki anakuleta hiki.
anakuweka huku.
Kwa mimi nikatolewa pale nikawa chef.
Wache masiala.
Wenyewe wanataka kama chef.
Nzuri.
Kwa hiyo nimepika pika pale nini, nimetoka pale Nikaitwa tena kwenye jiko la pizza, nikawa natengeneza sana pizza, pizza za Kitaliano, sio hizi za Kihindi.
Pizza. Ndio. Anajua. Uelewe hivyo.
Maana kuna pizza za Kitaliano na za Kihindi. Za Kihindi
Mimi nitakuwa na shobo shobo, nitakuwa nakuja nikipata vihela ili mradi nije.
umeona hivyo. Kwa hiyo nimefanya fanya pale, baadaye nikaja nikatema mimi mwenye mzigo.
Yeah. Wewe sasa.
Unajua mimi sanaa hii ilikuwa ipo kwenye damu sana.
Na hicho nilikuwa nataka nikijue, nitaka nijue kwa sanaa wewe uligundua unayo muda gani?
Mimi sanaa toka kipindi hiko mimi nasoma. Mimi sanaa nafanya.
Unayo. Unajiona kabisa.
Yaani nafanya kwa sababu mimi hapa nimezaliwa, mimi mamangu mzazi ni msanii.
Ndio.
Mimi mamangu mzazi, kama ushasikiaga kundi lilikuwa linaitwa Muungano Culture Troupe, Muungano kipindi kile walikuwa akina Nasma Hamisi kidogo, walikuwepo akina Khadija Kopa, akina na mimi mamangu alikuwepo mule.
Nalisikia. Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa eh?
Ah.
Kwa hiyo mimi maisha yangu nimeanza kuishi na wasanii toka niko mdogo.
Kwa sababu mama alikuwa na nyinyi. Kwa hiyo kwa maana kumbe maji hufuata mkondo eh?
Yes. Maji hufuata mkondo kwa mamangu. Mimi upande wa mamangu karibia watu wengi ni watu wa sanaa.
Sawa sawa. Ni watu wa sanaa.
Nilikuwa na marehemu dadangu, yeye alikuwa anaigizaga na Mzee Jangala kipindi hicho kwenye maredio.
Ndio. Hicho kitambo, yani watu wanasikiza sound kwenye redio.
Muda. Kwa hiyo mimi Mzee Jangala yule kaanza kunijua toka niko mdogo. Alafu mpaka nimekuja kukua na kukutana naye nafanya naye tena kazi. Alafu ndo namkumbusha bwana mimi mtu fulani ndo niko chini naye.
Kazi, yani mimi fulani. Bwana.
Kwa mimi sanaa hii nimetoka nayo huku hivi hivi, kwa hiyo nimehangaika sana.
Maisha na story ndefu kweli. Sasa rasmi ulianza kuingia huku ambapo umeanza kufanya mpaka unaonekana unajipata, unaanza kujijua ni muda gani?
Huku sasa huku nilienda 2006 7 2006 sawa eh? Nikawa nacheza ngoma za asili sasa.
Ndio.
Cheza ngoma za asili kujitafuta.
Kujitafuta.
Sasa kipindi kwenye maigizo kwa nishatoka, maana nikisema nianze kuelezea huko ni mlolongo ni mrefu, ndio maana hapo mzee nikahitaji data, ndipo data ndipo naiacha pembeni.
Kuna vitu vingi, kuna mlolongo mwingi sana. Na ndio maana na mimi ndio maana nikahitaji kwa ufupi watu wajaribu kujua hichi ulichokuwa nacho ulikipataje.
Kwa ufupi hivyo. Kwa hiyo nikacheza ngoma zile. Kwenye kucheza ngoma pale nikakutana na mzungu mmoja hivi Mfaransa anaitwa Nathaniel. Nilikuwa na bahati tu kupendwa pendwa na wazungu. Sema sasa bahati mbaya au nzuri, wazungu wenyewe walikuwa wengi wanaume.
Nzuri yeah.
Yaani sija kupata demu mwana.
Demu, yani kama ungeasana hivi kwa maana tungefika sehemu fulani hivi.
Yaani wengi walikuwa wanaume.
Bwana kiupepo chetu kilikuwa kijaenda kwenye tumtus.
Bibi wengi wanaume. Sasa yule Mfaransa yule alitokea kunikubali sana.
Yeah.
Ndo akaanza kunifundisha mi kamera. Kwa mi kamera nilifundishwa na huyo Mfaransa.
Ah, okay. Sawa sawa.
Yes, alinifundisha kamera hivi na hivi kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kamera, ni editor pia, anafanya kila kitu.
Ndio.
Tulikutana tu huku kwenye mazingira yetu fulani.
Yeah.
Baada ya hapo akanitoa sasa, nikatoka. Nakumbuka 2007 tukasafirigi mimi na yule mzungu tukaendaga Nairobi. Nairobi kule kule ndo nilipoenda kufanya vitu vingi sana.
Ah, Kenya ndio ulipofanya vitu vingi na hapo ndo ukaanza kujitambua zaidi, ukaanza kuona sumu zako
Kwa sababu zaidi sasa ndo najijua niko Nairobi. Nairobi nimekaa miezi 6. Umeona mingi sana nusu mwaka nimekaa Nairobi.
mingi sana, nusu mwaka mingi sana, unaweza kugundua kitu kibaya na kizuri.
Ndo nikaanza kushuti kule, nafanya hivi, sometimes mzungu ananiachia fanya mwenyewe, nafanya. Umeona kulikuwa kuna wale wasanii walikuwa na issue yao inaonyeshwa ITV inaitwa Vioja Mahakamani.
Ndio. Ah, ya naifahamu.
Yule jamaa mmoja alikuwa rasta yule.
Ndio.
Sikuishuti mimi, ila yule rasta alikuwa rafiki yangu, yani alitokea kunikubali tu kwa sababu mtamu ananifuata hoteli.
Okay.
Bwana twenzetu tunaenda location, wanaongea ile Kikenya Kenya yao.
Sawa sawa.
Kwa naenda location kwao naangalia wanavyofanya. Kwa hiyo nilishuhudia, bahati nzuri nilipata bahati ya kushuhudia ile Vioja Mahakamani watu wanavyoshuti, wanavyofanya hivi na hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyotoka kule nikarudi Bongo. Bongo sasa ndo nikaanza kukutana na kina Tin White 2008 sasa hiyo.
Ndio. Na hapo watu wameanza kuifuatilia comedy vizuri, wako kwenye peak.
Ndo inafuatiliwa hatari baba comedy. Kwa mimi ndo nikakutana na kina Tini, akina Zimu, sio akina nani nani, watu wa moto sasa.
Yeah. Watu wako wa moto.
Kwa ile kudondoka tu, bwana kuna dogo bwana kameramani mwanangu huyo mtamu huyo kafundishwa na mzungu hivi na hivi, si unajua sisi wabongo tena ushataja mzungu tena anaitwa nani Yosso.
Mtamu. Brand jina.
Ndio nikakutana na kina Lingo hawa kina Kalokola miaka mingi najuana nao.
Ndio.
Yaani 2008 huko umeona.
Ma legend hawa.
Kwa kina Tino tukaanza kuhangaika, tumeshuti vidude vitu vingi sana Ibongo.
Sawa sawa, ndio.
Ndio mpaka pale baadaye naingia Vituko Show Aririami.
Okay.
Aririami nimefanya fanya, nimetoka Aririami nikarudigi hapa. Nakumbuka 2018 hapa nikaenda kushuti maneno ya kuambiwa ya Kitale.
Sawa sawa.
Umeona?
Okay.
Ikatembea vizuri tu.
Imeenda ya ile imeenda sana, tumeona mtaani yeah.
Mikono yangu fanya
Basi best sana, ni nzuri sana. Kwa nje na swala ya video production, masuala ya film, una shoot video.
Video za mziki na shoot ila sio kivile.
Sio sana, hujabezi huko.
So sijabezi afu sio mzuri sana hizo vitu.
Pia tumeulizia kwenye maisha yako, tumekuja kwenye maisha, nusu ya maisha yako, tunataka kujua ufupi, si ndio? Ulibahatika kuoa mtoto?
Mimi na watoto watatu.
Ndio.
Watoto watatu, mmoja wa kike mkubwa ana miaka 22.
Ndio.
Mkubwa mtu, mwanamke mzuri.
Ndio.
Mtoto wangu mimi
Tunaweza kuongea.
Sema sana mtoto na kawai kazalishwa. Kwa mimi hapa naitwa babu.
Kwa kumbe ule huko nilikuwa nautaka singeupata hapo.
Ushauferi tayari. Kwa hiyo mimi hapa babu na mtoto wangu mwingine wa kiume anaitwa Chidi, Chidi Classic Mashoti. Yeye nakaa naye mwenye Tabata hapa.
Huyo mwanao tena.
Mwana wa kiume Chidi huyo kamaliza form 4 mwaka jana.
Sawa sawa.
Sasa hivi nina mtoto mwingine mdogo tu ana mwaka mmoja.
Nzuri.
Kwa na mama yao yupo hapo.
Okay, nzuri, nimeipenda sana.
Kwa naishi nao Tabata.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana kupata vizazi mapema kwa sababu hao ndo ndugu zetu. Baadaye ndio watakuja kutushika. Na yupo mmoja kati yao anakuja kwenye hizi njia. Mimi naona. Naamini. Na wewe ushaona.
Yupo. Nishaona.
Basi hiyo ndo hiyo ni historia ambayo kwa ufupi ambayo tunayo kwa ndugu yetu, na hivyo ndo inavyokwenda. Jaribu kutambua na ndo maisha ambayo ameyapitia kwa ufupi tu. Kwa mengine kama wewe ni mtu wake wa karibu, basi wewe ndio utapata muda mtapiga story zaidi. Lakini kwa sisi ni hapa ambao tumepaona.
Okay.
Sasa Yosso kama Yosso, gharama zake za kufanya kazi zikoje?
Kwenye gharama hapo siwezi kuziweka wazi hivi.
Kama msanii anahitaji kufanya naye kazi.
Kama mtu anataka tu kufanya kazi na mimi ananifuata tu, tunaongea. Japokuwa wasanii wengi wa Bongo miayusho miayusho. Na ndio maana hata mimi toka mwezi wa 7 nilitangaza kuacha kufanya hizi kazi. Unajua toka mwezi wa 7 mwaka huu mwaka 2023.
Ulishazungumza na baadhi ya watu.
Nimeshatangaza na nimeshawaambia watu sijafanya kazi toka mwezi wa 7, na kila mtu ananifuata ananiambia kwa sababu gani?
Ndio.
Msanii unaelewana naye hivi, mwisho wa siku nakuja kuwa hivi. Kwa sababu Kwa sababu mfano wake kama nimeshoot maneno ya kuambiwa.
sio nzuri.
Maneno ya kuambiwa imeenda sana.
Yeah.
Lakini wewe amini mimi sikulipwa mpaka leo.
Acha masiara.
Yani mpaka leo, yani sinaongea hivi. Najua
hiyo tuipate, tujaribu kuelewa kabisa kuwa hakuna masuala ya kutetateta, tuzungumze pembeni, kwa maana brother alishuti maneno ya kuambiwa na imeenda kwa ukubwa ambao unajua na umeona kabisa mpaka imefika kule, lakini mpaka sasa
hakuna nilichokipata. Yani sikupata hata shilingi 10. Labda tusubirie, labda naye Kitale Au labda kuna kitu anawaza, au labda naye hajapata hela.
labda kuna kitu anawaza
Maana maneno ya kuambiwa ilikuwa inaonyeshwa TVE, ilikuwa YouTube, na ikatolewa pia kwenye CD.
ndio, sawa sawa,
Sasa labda huko kote, sasa labda huko kote huko hajalipwa, labda akilipwa siku ataniita Yosso, njoo chukue hela yako.
Hii ni michongo ya timiliki na masuala ya pesa, maokoto.
Lakini Kitale hajanilipa maneno ya kuambiwa. Nilikaa kambini Kibada nakumbuka.
Ndani ya muda gani?
Nilikaa pale ilikuwa kama miezi 8 hivi.
Okay.
Siku hiyo tunavunja kambi akanipa 30,000 miezi 8.
Ndio.
Niliitwa chumbani kulikuwa kuna Kobelo.
Ndio.
Kulikuwa kuna mjomba wake Kitale anaitwa Ankori.
Kwa maana watu wanakula kambini nini, si masuala
kulikuwa na beka kuna daftari bana, saini hapa na saini. Mimi nikajua mbongo ya maana. Pewa 30,000. Da, mwanangu sasa miezi 8 yote na kazi imeenda hii.
Inakuwaje?
Oh, mwanangu ngoja tujitafute tafute hela ikiingia nitakuita. Mpaka leo sikupata chochote.
Mabosi, madirector, tujaribu kuwa na huruma kwa sababu naamini hawa watu wanapambana sana.
Kwa hiyo
Tunarudi kule kule.
Umeona?
Kama sio hawa basi kazi yako inakuwa sio nzuri.
Kwa hiyo kwa Kitale hamna nilichokipata. Na tena sasa kilichokuja kunifanya ni give up zaidi, yani nione mbona miayusho. Ndugu yangu Martin White, ndugu yangu nimemfanyia movie nyingi sana.
No.
Nimemfanyia tamthilia yake hii inaitwa Sakata, sijui Bendera, sijui nini nini nini. Sasa ninachokipata sioni.
Hakifiki pale wewe unapotaka. Kuna kitu ambacho unahitaji upate ili
na tunakubaliana vizuri bana, Yosso nitakulipa hivi, nitakulipa hivi, sawa. Tumeshoot movie nyingi bana, hizi Yosso zikitoka hizi mwanangu fresh fresh hapo. Sasa nakaa naona Joe ndo anazisambaza.
Ndio.
Nikiangalia Star Time huku nao wanapost zinarushwa sasa hivi kama kila siku naona. Nasema hizi tulishoot hizi sehemu fulani.
Mkono wangu ya.
Mpaka juzi nikamuuliza, nikamwambia babu ulisema zikitoka hizi shoot tu, yani una shoot shoot upate nini, yani upate hela.
Na wewe na sio malengo yako.
Na sio malengo yangu.
Goals za cameraman wanapotaka kushoot, afike jina liende na pesa iwepo.
Mimi nataka hela kwa sababu ninapokaa nalipa kila kitu na watoto kama hivyo.
Kwa nini wengine wawe na magari, mavyombo ya moto kutembelea?
Then sisi tunahitaji hizo pesa tufanye maisha yetu.
Sasa. Kwa nilivyoona vile, nikaona nikiendelea hivi sasa nitagombana na watu, na mimi sitaki nigombane na ndugu zangu.
Itakuumiza na wale ni kuwa nao wewe umeenda nao sawa.
Tin White mwanangu tunaelewana sana.
Yeah.
Kitale mdogo wangu, maana bora hata Tin White kidogo kanizidi umri.
Sawa.
Kitale mdogo wangu.
Ndio.
Sasa ukigombana na wadogo zako tena huku inakuwa sio vizuri.
Sio nzuri. Haileti picha nzuri.
Kwa hiyo naamua nikae kimya, tuta fresh, kama siku watapata bwana Yosso hela yako hii.
Tutapata. Sawa sawa.
Ila tu wajue familia yangu yote inajua kama namdai Tini, namdai Kitale.
Kwa
Mke wangu anajua, yani kwa sababu si maisha, ipo siku mimi nitakufa.
hiyo inajulikana. Iko wazi. Iko wazi. Ipo siku lolote linaweza kufanyika. Basi Sawa sawa.
Kitale namdai, Tini namdai. Siku akipata hela watanipa.
Na wengine pia inawezekana wakawa hapo, ujitambue kabisa kwa mwamba anakudai.
Yeah.
Sasa nzuri zaidi kwa maana kama tulivyosema kwa gharama kwa yule mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na Yosso Mkono Lula, ajue kabisa kwa inawezekana akawa anahitaji kufanya, lakini ni mazungumzo ya kibiashara, itakuwa ni nje na sawa, eh?
Na wadai.
Hawezi kuweka wazi. Namba zake ni hizi hapa, atakutajia. Kwa hiyo wewe utamtafuta na utaiona hapo chini ya kamera, pia itakuwa chini ya TV yako itakuwa inapita.
Yeah.
Namba zako kwa watu ambao labda watahitaji kufanya kazi, ili simu ziite ndugu yangu, au nawe tiiweke kama tutajua tunakutana nao vipi.
Nyinyi wekeni namba yenu, alafu watu watawapigieni nyinyi, alafu nyinyi mta
Basi namba zetu zinajulikana. Basi ukimhitaji Yosso kwenye kazi, tutawasiliana, tutaonana, tunaweza kukufikisha mikono salama ukafanya kazi.
yeah.
Lakini kama alivyosema, mipango basi hiyo inafanyika, sio maneno.
Mipango hela. So unaniita tena Wakongo wasemaga makambo mingi, mnaongea sana.
Okay.
Mbongo na zate.
Mbongo na zate.
Mbongo na zate.
Hiyo ni nzuri.
Unajua shida hapo.
Hivi kwenye game toka umeanza kufanya, ni changamoto gani ambayo wewe ushakutana nayo kwenye kazi na hutoisahau?
Changamoto mimi bwana ambayo nilikutana nayo, unajua mimi watu wasichokifahamu, kuna kipindi mimi nishakaaga karibia kama wiki moja au wiki mbili nilikuwa sioni macho, yani hicho ambacho ndio kitu kikubwa sana.
Macho. Bwana pole sana hiyo tatizo sana.
Yani hicho watu wengi hawajui, lakini wale ambao nilikuwa nao na shuti kipindi kinaitwa Vituko Show Channel 10 wanajua.
Ndio. Ile umeshuti wewe.
Vituko Show nimefanya mimi Channel 10.
Acha masiala. Kama ulikuwa hujui hiyo hapo chukua, maana unawezekana kwa ulikuwa ufahamu.
Ya. Vituko Show yote ile yote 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 ile mikono yangu.
Yep.
Kwa hiyo wakati tulitoka Mbeya tukahamia Tanga, nakumbuka mwaka 2012 ndio ilitokeaga hilo tukio hilo, nilianguka tu ghafla na nini tapa huku na kule, ukungu, macho sioni, ekaeka, unajua
Sawa. Oni changamoto za kazini.
changamoto hizo, mambo mengi. Kwa hiyo ikaenda nini matibabu yakafanyika, nilikaa kama wiki 2-3 hivi,
Sawa sawa. Ya ndio mpaka kusurvive yani.
nikaja nikaona.
Muda mrefu sana.
Yes, umeona hiyo, yani hiyo nahisi ndo kubwa sana.
Pole sana. Hiyo ndio changamoto ambayo ilikukuta. Sawa.
Hizi zingine hizi sio, yani siwezi kusahau.
Ambayo hutoisahau yani kwa maana okay.
Hizi zingine hizi ni ndogo ndogo tu za hapa na pale, si umeenda kambini, si mtu fulani kakuletea mapozi, huyu si kajifanya babu hizi, hivyo hivyo, sijui nini, hamna, hatutaki, mara hivyo vitu vya kawaida hivyo, lakini hiyo
Sawa sawa. Ya. Okay, mara kamera hazisomi, ndio mara unakuta mnaenda kushoot sehemu mnaambiwa hapana hatutaki, mara mtu kaumwa main character. Okay. Na hivyo ndio vitu ambavyo vinatokea, kwa maana kama ulivyoona na alivyokuambia, hiyo ndio changamoto ambayo amekutana nayo kubwa, hatoisahau.
yeah.
Ni nzuri. Nikiwa namzungumzia marehemu Eric comedian, ni kitu gani kinakuja kichwani mwako?
Vitu vingi sana, vitu vingi sana yani,
Yeah? Kitu gani? Yaani ni kitu gani una feel nikimzungumzia Eric, brother Eric marehemu, Mungu amrehemu, amlaze mahali pema roho yake peponi.
na ndio maana hata ulivyomtaja mwili wangu kama umesisimka hivi.
Ndio. Pole ndugu yangu, pole. Najua inauma, inaumiza. Ni kweli inauma kwa sababu tunafahamu ukaribu wako. Kwa mimi hapa nafahamu kwa machache, lakini je, ndio maana nimeamua nikuulize. Pole, lakini ili mradi tujaribu kugundua maumivu, lazima sisi twende in deep kwenye kidonda tukitoneshe, lakini tujue tatizo liko sehemu gani. Unajisikiaje tunapomzungumzia Eric?
Hamna, fresh tu, kama watu wanakuwa wanamuongelea vizuri basi mimi pia nafurahi, lakini
Ndio
ni mshikaji wetu, dogo wetu na nini, tumeishi naye sana, mshikaji wangu sana, kwa sababu hata mara ya mwisho aliferigi kwenye game akaamuaga kurudi kwao Mwanza.
kipenzi chako yani. Sawa. Yep. Yeah.
Kwa alivyorudi kwa alivyorudi kwao Mwanza, mimi
Hiyo nilisikiaga.
Na huyu dogo wangu mwenye hii ofisi anaitwa Jeff Mrope.
Ndio. Jeff Mrope ambaye ndo mko wote kwenye ofisi yako, si ndio?
Tuko naye hapa.
Ndio.
Mimi naye ni ndugu, ndio tuna ofisi ya Jeva.
Sawa sawa. Jeva.
Kwa hiyo nikamwambiaga bwana, naomba tufanye mchakato tumrudishe Eric Dar. Kwa sababu alikuwepo hayuko Dar karibia miaka 3 au 4.
Ndio. Yeah.
Tukamtumia nauli nini, akaja.
Yep.
Alipokuja nikawa niko naye hustling na nini vile mapambano.
Mapambano.
Kweli alianzaga kurudi rudi fresh.
Ya kwenye formula, yani alianza kurudi kwenye formula.
Alianza kukaa sasa kwenye game na watu wengi wakajua Eric anarudi nini nini. Yani kuna vitu tukawa tunamwelekeza Eric bwana, sana sasa hivi hivi mitandao inataka hivi kweli bwana, tukamfungulia akaunti ya Insta inatembea, akaunti ya nini TikTok hizi, unajua sanaa inabadilika.
Ndio. Yeah. Iko hivi. Yeah.
Tukaenda enda vizuri, bahati mbaya au nzuri ndo akaanza kuumwa vile. Kwa hiyo aliumwa umwa na nini, mambo yakawa mengi.
Sawa sawa. Ndio.
Sikupataga sapoti kubwa sana kutoka kwa waigizaji wakati anaumwa, lakini nilikuwa natoa taarifa kwa kila mtu.
Wakati kupitia wakati anaumwa. Okay.
Bahati nzuri
Pole sana. Pole sana. Ni changamoto hiyo.
sitaki nitaje sana watu majina eti huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi.
Yeah, uongee mengi sana kwa sababu, lakini kiufupi tu kupata support kubwa mpaka anafikia sawa sawa.
Kifupi sikupata sapoti kubwa. Nakumbuka waliojitoa sana sana, watu walikuwa wamejitoa sana.
Tuwape maua yao kama una ndio Mkono Mkonole.
Mkono, Mkonore, Mkono mwamba sana kwa sababu mwamba sana kwa sababu yule Eric siku ya kwanza ndio ile anazidiwa, nenda hospitali ile Buguruni Mnyamani pale inaitwa Plan.
Respect to you brother Mkono. Ndio. Yeah, plan yeah.
Mtu wa kwanza mimi kumpigia alikuwa Mkono.
Mkono ndio.
Afu Mkono alikuwa ipo kwao Mtoni Mtongani.
Sawa sawa.
Lakini alikuja kama upepo, yani kama kishada bwana fresh huyu Mkono huyu hapa huyu.
Alikuja, alipambana, akawahi mapema. Ilimgusa. Respect to you brother.
Nikampigia Gondo Msambaa huyu mapema sana.
Ndio, yeah, ndio brother Gondo.
Njegea Mtupoli alikuja kwa sababu pale Plani na kwa kina Njegea pale karibu.
Ndio. Karibu.
Kwa hiyo yani pale kama alipiga tu Hamza Kanuni akatukuta hospitali.
Hao ni watu ambao wali.
Na kuna nani kidogo kidogo Zeziro.
Ndio.
Kwa hiyo tulipambana pambana sana pale na nini hospitali, tukachukua vipimo na nini hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa namhudumia, imeenda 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 mpaka mara mwisho hospitali pale pale Plani nikampeleka, wakaniambia bwana wewe inabidi umpeleke Ocean Road nakumbuka.
Ndio, yani walitakiwa ahamishwe, yani kahamishwa.
Yule dokta yetu pale akasema bwana huyu ana dalili kama kansa hivi ya ngozi, kwa hiyo inabidi ugonjwa huu unafanyikaga Ocean Road nakumbuka.
Walitaka travel. Okay. Ndio. Okay.
Kweli kule kuna dokta tukapewa namba yake naye akaambiwa, tukaenda kule fresh tu.
Mkapambania mpaka yeye mwili wake ukahifadhiwa.
Yani hapo alikuwa hajafariki bado.
Bado, yani alikuwa kwenye swala
Tumeenda tu yani kwenda kuchukua vipimo sasa vya ngozi.
ndio. Okay.
Kwa mimi pale nahangaika hangaika, mimi mwenyewe nilikuwa sina hela nini, unajua yani ovyo tu.
Okay. Yani ilikuwa umekata, yani mfuko umekata.
Nimeenda kule mzee na ule yenyewe ile papatu papatu. Kwa hiyo tumeenda nini lakini huduma alipata, so baadaye mavyakula mimi mpaka baadaye nauli yenyewe ya kutoka kule kumrudisha Eric hivi sina.
Kujivuta ile ikawa huna.
Afu kuna demu mmoja nakumbuka nilimpigia simu, mwigizaji naye, nikamuomba buku 5 tu, nikamwambia bwana hapa niko na Eric 1 2 3, naomba 5,000 tu ili turudi home da.
Nimekwama. Nijaribu wetu tu the home.
Yule demu akanijibu, ah bana, sema visiongee sana sio swala.
Ukaona sio hivyo ndo ambavyo ilikuwa icon ya Brother Eric. Ni msanii mmoja ambaye alikuwa anavaa kanyera mumu, anavaa na shirt fulani, alikuwa na nywele nyingi, anaweka zake kichanuo.
Lakini
Yani kama ulikuwa mfahamu, kama ni mgeni kwenye tasnia ya filamu, ni marehemu Eric ambaye tunamzungumzia. Hivyo wewe ambao ulikuwa hujui, ukijaribu kuingia kwenye social network unaweza kujaribu kupata picha na ukajua ni nani. Sasa watu wengi tunafahamu wewe na Eric mlikuwa marafiki mpaka kufikia ndugu.
Yeah.
Siku nataka tujue, tupate sosi, yani ni sababu gani isababisha mpaka mkawa karibu mpaka kufikia hatua ya kuwa kama ndugu? Ni vitu gani ambavyo vilikuja vikasababisha mkawa karibu? Mlikutanaje? Nini ilikuwa sosi yenyewe kuwa karibu zaidi?
Okay, mimi na marehemu Eric tulijuana mwaka 2010.
Ndio. Ni muda mrefu yeah.
Muda mrefu Wakati mimi nimechukuliwa, maana mimi nimeingia kwenye kampuni ya Ririami
Ndio.
ni 2010 au na 9 ndo nikajuana ya Ririami.
Aliliame Film Production, yeah.
Kwa hiyo nilivyoingia Ririami Mule nikakutana na watu wengi sasa, nikakutana na kulikuwa kuna Marehemu Shalo, kulikuwa kuna Kitale, Kude Simba sasa hivi mnamuita.
Oh. Ndio. Sawa sawa. Ambaye ni Mkude ya.
Yes, kuna Masele Chapombe, kuna Gondo Msambaa, Shaboko, nani Mzee Unyango, wote marehemu Mzee Majuto na nini na nini.
Sawa sawa. Wote ukakutana nao kutokana huko ndo umeingia kwenye reli. Yes.
Na Eric naye alikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo mi kambi yangu ya kwanza na Aliriami tuliendaga Mbeya.
Sasa kwenye hali ya kuhangaika, hali ya kuforce triple.
Ya Aliriami sasa kempu yake, maana Aliriami alikuwa kambi zake haweki Dar, alikuwa anapenda kuweka nje ya Dar.
Sasa nje ya daa kufanya kitu kizuri.
Kwa hiyo kambi yangu ya kwanza ikawa Mbeya. Mbeya tulikaa pale Uyole karibia mwaka mzima, ndo na shoot sasa ile Vituko Show sasa ile tunaanzia Mbeya.
Ndio. Yep.
Kwa pale ndo nikawa niko na Eriki. Kwa hiyo mimi na Eriki tulianza kama kuna vitu fulani tulikuwa tunafanana.
Sasa ndio.
Unajua Eriki Mswahili mwenzangu.
Sasa
Eriki hapendi mambo ya kujivunga vunga sijui bwana mimi star ana.
kuvunga vunga, yani sijui mara makoti nini, yani mashauzi no.
Kwa na mimi ndio niko vile vile.
Yeah, na tulikuwa tunaona
Niko na huyu hapa, huyu tutakuwa tunaenda.
tunaweza kufika sehemu moja, safari inaweza kuwa moja.
Tunaweza tukafika sehemu moja. Yes, japokuwa sasa mshikaji wangu mwingine kwa sana alikuwa Marehemu Shalo.
Ndio.
Hiyo tuko Mbeya hiyo.
Yeah.
2010 hiyo nakumbuka.
Na kwa sababu mlikuwa sehemu ya kazi pamoja, kuna vitu mwenyewe unakuwa unaona huyu ananifaa.
Naona huyu mimi mwanangu. Shalo sio kama alikuwa anifai, kulikuwa kuna Shalo, Kitale.
Ndio. Ndio.
Hao wote walikuwa wananifaa. Ila sasa pigo zao ni tofauti na huyu.
Sasa na huyu hapa.
Kwa sababu Shalo alikuwa hanywi pombe.
Sasa ndio.
Kitale hanywi pombe. Mimi nakunywa, Eriki anakunywa.
Ndio.
Kwa sometimes labda kwa lazima nitoke na Eriki tuende kula mokeji.
Ukaona kabisa nikienda huku
Si umeelewa?
hivyo yani.
Ndio urafiki wetu pale ulipoanza.
Kweli kabisa. Vitu
Umeona bwana, ndio urafiki wetu pale.
wazee wa vitu lazima tuwe karibu.
Umeona bwana? Ndio rafiki yangu mimi na mwanangu Eriki ndio kawako hivyo. Na sio Eriki tu, nikawa niko na Eriki na mwanangu Gondo Msambaa.
Vitu
Kwa tukitoka sisi jambo letu hili tunaenda sehemu tunamoka, tuweze tukapate, tukirudi mwanangu nimechangamka nini?
moja, twende tukapate, tukirudi imechangamka, vitu vinakwenda, kamera
Umeona kamera inaenda.
moja zinakuwa za moto.
Alafu sometimes usiku nikishajiona nishakula mtungi wangu. Maana mimi Sharo Kitale kwa chumba chetu hichi wakati tuko Mbeya.
Ndio kimoja,
Nikishajiona nimelewa, wanangu sawa wapendi pombe, ni kwa silale kile chumba.
ndio unawafuata wanao.
Nalala na wanangu. Asubuhi ndo naenda kuwagongea wanangu bana hivi na kwa urafiki ulienda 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 hivyo.
Wewe ndo mchizi wangu.
Lakini yote na yote alofanya nijuane nao wote ni Masele Chapombe. Kwa sababu Aliriami pale alinipeleka mimi ni Masele.
Ndio ni Masele alikupambania.
Kaka mkubwa yeye ndo alinipambania.
Ndio heshima kwako brother Masele, wherever you are, I respecting for you.
Kwa hiyo Amada Chapombe ndo kila kitu, ndo alifanya yeye. Yani Yosso ndo awe Yosso, ni Masele Chapombe.
Safi. Huyu brother Masele bila kusahau, sitaki kuipisha hii, ni bro ambaye pia amesaidia watu wengi kwa sababu ya ile ufanisi wake.
Yeah. Yeah.
Yeye ndo mtu wa kwanza ambaye alikuwa anacheza acting ya kulewa na akawa anafit vibaya mno, hata wengine walikuwa wanaanzia kukopi humo.
Na sio wengine, mimi napendaga tu mimi napendaga tu kutajaga watu majina.
Ndio usema, tunasema kweli.
Hata Kobero wakati anaanza.
Ndio
Kobero Chapombe mimi nilimkuta yupo kwa Kidogo, kabla hayupo kwa Kitale.
sasa, kabla kwa Kitale.
Kobero jue ni msanii wa Kidogo, maana sisi Bongo kila mtu ana mtu wake.
Ndio yule mwamba anasema mimi nataka nini kidogo.
Yule Kobero ni msanii wa Kidogo kabla ajuani na Kitale.
Okay, ndio nishakupata. Sawa,
Kwa hiyo mimi kipindi kile ninaenda kwa Kidogo kidogo, maana niko naye Vituko Show naye kapita kwa mwanangu.
ndio umeniambia hapo ya.
Kwa hiyo Kobero nikamkuta pale anacheza ule ulevi. Ta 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 ta, na Kobero bahati nzuri aliambia bwana huyo Yosso huyo na Masele wako.
Ulevi wako hivi,
Uwezi amini mimi Kobero alishaniombaga bwana nimkutanishe na Masele kipindi kile.
ndio mwanzoni ya,
Nikamwambia Masele anakaa Goba. Na tushaendaga mimi na Kobero mpaka kwa Masele.
ndio wero. Sasa
Tukakutana naye nikamwambia bwana mshikaji anaigiza analewa hivi na hivi.
huyu hapa
Kwa hiyo walishakutanaga.
wakazungumza,
Wakazungumza ya kwao,
mdogo akamuona kaka, akamwambia kaka, nataka nipite hizo njia, naomba baraka zako. Hivyo ni mambo mengine mengine sio mpaka mjue jamani.
wakaelekezana vitu vya kuelekezana. Umeona, japokuwa kuna vitu vingi tu vinaendelea kwa watu hawajui na watu wanajaribu kuchonganisha chonganisha Masele si na nini, lakini ukweli Kobero mwenyewe anajua kutoka moyoni mwake.
Ndio muhimu nani mzuri, ukweli unabaki wazi upo. Kama legend ni nani?
Alishaniomba nimkutanishe na Masele na nikampeleka kwa Masele.
Ndio mimi mwenyewe naamini Kobero anafanya vile, lakini legend blaza.
Sawa? Ni Amada, umeona bwana. Kwa walikutana wakaelekezana vya kuelekezana mpaka leo hii Kobero yuko hivyo, japokuwa yeye yuko upande mwingine anafanya kazi na Kitale Mkude Simba.
Sawa, ndio. Kwa maana turudi kwenye main point kuwa brother alikutana na vipi na rafiki yake marehemu Walikutana Vituko Show wakati ameenda kufanya mazingira ya kazi, ndipo walipoanza kukutana.
Hivyo.
Na hapo ndipo undugu na urafiki mzuri ambao ulipatikana. Na hizo ndo kidogo ambazo zinapatikana hapo. Je, kuna umuhimu gani? Yaani kuna umuhimu kwa hawa waandaaji wa tunzo wakaandaa tunzo za makameramani?
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu jua makameramani ndio wanafanya vitu vya waigizaji viende.
Ndio.
Japokuwa kibongo bongo makameramani ni watu ambao wanachukuliwa poa sana.
Yani simply kwa sababu mara wanawezekana wakawa kwa nyuma ya kamera muda mwingi hawaonekani.
Kibongo bongo, yes, yani wanachukuliwa yani watu fulani hivi wa fo sana. Ndio maana hata hizi tuzo nikiangaliaga sionage category, yani sijai kuona kameramani bora sijui nini bora sijui sijaona.
Uone, ndio. Kwa mimi hapa juzi nilikuwa kwenye tunzo za Vibe Star.
Yeah.
Tulikuwa hapa Mlimani City. Amepokea huyu wanamuita nani alofanya Jua Kali. Kuna wanamuita nani? Okay, jina lake limenitoka kidogo. Yeye naona amepokea tunzo. Kwa hiyo kuna mtu ameanzisha tunzo za binafsi, amepata tunzo mbili. Umeona bwana. Sasa hii naona kidogo imeanza kutuletea amsha amsha.
Imeanza.
Lakini sasa nazidi nataka nipate point pia kwako. Yaani kwa nini yani kuna umuhimu gani? Kama huo umuhimu utupatie vitu ambavyo ni nyenzo, watu wajaribu kufahamu kuwa kuna umuhimu wa makameramani kupata tunzo.
Yani kwa makamera, yani ujue kwa upande wa kameramani haina haja uelezee sana umuhimu wa kameramani, ni upo tu.
Sawa sawa.
Huwezi kuigiza bila kameramani, labda uwe unafanya stage play.
Inaonekana. Sawa sawa.
Lakini kama TV play, kameramani yani haina haja umuelezee sana eti kameramani lazima apate tuzo kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya hivi, hakuna.
Ndio.
Yani kama sasa hivi umeongelea Jua Kali.
Yeah.
Jua Kali tunaona picha kali. Watu wanashuti vizuri, shot zinapigwa nzuri, ukiangalia huba sijui wapi wapi. Kwa vitu vyote vile vinapendeza, kameramani ndo anapendezesha kila kitu.
Ni makameramani, yeah.
Sawa, sio director, sio ni kwa sababu director ashiki kamera.
Kweli kabisa.
Sio, unanielewa?
Yeah, yeye anaongoza watu, wewe shike pale, vaa hivi, yes.
Director yeye anawaelekeza watu wake. Umeona kameramani huku ndo katulia, kafanya setup, kafanya hivi, yeah.
Alafu pia nachokifahamu director bila kameramani pia hakuna kitu, kwa sababu kameramani akisema hii sijaipenda, hawezi, na yeye hawezi kukubali kushoot kitu kibaya.
Hakuna kitu. Yani hakuna kitu. Kameramani ni kameramani tu, afu ndo kila kitu.
Yeah. Kwa hiyo tujaribu kujua kuwa tunajaribu kushuti, tunajaribu kuigiza, tunajaribu kufanya vitu vizuri, lakini bila kameramani hakuna chochote.
Yeah.
Kwa maana kuna umuhimu mkubwa sana watu wanaoandaa tunzo waandae tunzo za makameramani tu, ili mradi tujaribu kuwafikisha pale na heshima yao endelee kuwepo, kwa sababu mpaka leo tumeangalia movie nyingi za kina Malem Kanumba na wengine na wengine wengi, na kina Tini, kina Brother Mkojani, lengo wanaonekana wanafanya vizuri, but kama sio kameramani basi hakuna ambacho kinaweza kuwa kizuri. Sawa, hiyo nimeipenda sana na hakika ndio.
Kweli. Ndio baba.
Yosso ni kameramani ambaye kafanya kazi nyingi sana za comedy.
Yes.
Hivi hebu tudadavulie kwa nini wasanii wengi wa comedy hawana collab za nje? Kenya, Uganda.
Wasanii wa comedy bwana,
Kwa nini hawana collab?
hawajiamini.
Ndio.
Tena nazungumzia hawa makomedian hawa wa zamani hawa.
Wa zamani ndio.
Yaani ukiacha hawa ambao wenyewe wanawaita wasanii wa mitandao.
Achana na wa mitandao.
Achana na wa mitandao. Wa mitandao wanajiamini sana.
Kwa sababu kuna nyenzo za kukutana na watu kwa sababu
Yep. Yaani wanajiamini mno, na ndio maana unaona kwenye event nyingi wapo.
Yeah.
Hawa hapa hawa wenyewe wanajiita wakulungwa. Wakulungwa wanafeli sehemu moja. Kwanza hawajiamini. Waoga.
Kuna hofu.
Wana hofu, yani waoga. Sawa bwana.
Ndio.
Alafu wenyewe wanajikutaga wenyewe wana neno lao kwamba sisi hatuna shobo.
Wamemaliza yani.
Kumbe ile hauna shobo ndio unajimaliza mwenyewe. Kwa sababu bora useme hauna shobo basi kuna kitu unacho.
Ah, see. Unacho.
Lakini hamna chochote, maisha yenyewe ndio haya haya umali umali tu.
Kweli inawezekana, yani kwa maana unachomaanisha inawezekana kweli huku ndio wana jina, wana hela ya kula, kubadilisha mboga, lakini tunahitaji kuona mafanikio zaidi, tunahitaji kuona wanavuka, si ndio mipaka?
Yes, wanavuka.
Ah, okay.
Na unapovuka kule, yani kule kule ndio unaenda kutengeneza hela nyingi. Sio hapa hapa tu.
Ah, okay.
Kwa sababu hapa hapa kwa soko gani sasa hivi unashuti movie, unaenda kuuza movie 500,000, 800,000, alafu unajiona yeye mwamba.
Sawa sawa. Oh.
Wewe sio mwamba.
Na wakati kumbe inahitajika tujaribu kuangalia tunavukaje.
Tufanye vitu vikubwa, tukivuka huko mbele huko mwanangu, da bwana hapa kweli mtu fulani katusua, kafanya hivi kafanya hivi, lakini hapa hapa tu kwa sababu umepita Kijitonyama, Makumbusho, Mikocheni, umeitwa, unajiona umemaliza.
Kwa maono ya ndugu yetu ana uoga, yani jibu ambalo lipo kwa ni waoga, wana uoga.
Bado waoga. Yes. Waoga, waoga.
Kwa nini hawafanyi collab? Ni uoga. Wakati wanajua kwa sababu wanaweza kuchukua numbers, wanaweza kujaribu kuwasiliana na watu wengine ili kufitness hili jambo.
Waoga. Yeah. Ni kweli.
Sawa sawa, basi hiyo imekaa vizuri sana, nimeipenda hiyo.
Yeah.
Wasanii wengi wana gang zao Ajili ya kusapotiana. Lakini je, Yosso, ushawahi kuwaza kujaribu kuwa na gang yako ya kusapoti makameramani wadogo? Ya, tunamuona Mkojani gang chini ana kina ana watu wake kina Mandondo, kina nani, kina Langala, kina Kilangaso ya.
Ana watu wake akina Kilangaso nani, okay.
Je, wewe yani inakuwaje? Umewaza, ushawahi kuwaza hili jambo?
Mimi sijawahi kuwazaga kuwa na hivyo vitu, lakini pia mbali sijawahi kuwaza, ila nina madogo wengi sana nimewasapoti wengi sana.
Ndio. Kwa maana kumbe ushawahi kuwaza ila huna gang. Bado huna gang.
Sina gang, ila mimi ukinifuata bwana, nataka bana support moja mbili tatu nipenye hapa, wako wengi sana. Sitaki niwataje majina, ila wengi na wakubwa wapo, wanafanya vizuri wapo, na hata wasanii wenyewe baadhi wanawajua watoto wangu ni akina nani ambao walikuwa wanakuja hata kwangu.
Okay. Ndio. Sawa sawa. Kwa maana
Mimi kuna kipindi wakati naishi kwangu mwenyewe, mke wangu alisafirigi, nishakaa na watoto karibia hata wanne watano, wote ni makameramani, ana ugeni nao, yani niko nao yani hivi hivi wapo na wanafanya kazi kubwa, wapo wanafanya kazi kubwa.
ndio, yani ana ugeni nao. Wamekuja nyumbani wanakula, unajua vizuri unasupport kwenye hili familia. Kwa maana cha umuhimu kumbe watu yes. Okay, hiyo imekaa vizuri. Kwa maana tutambue watu wanao ambao wamepita kwenye mikono yake na wanafanya kazi kubwa na wapo na wameenda mjini.
Yeah.
Swala tu hakuunda gang. Hii ndio imekaa vizuri eh?
Na siwezi kuunda, na siwezi kuunda genge, siwezi.
Uwezi. Kuna kitu lakini unakiona, ndio maana nasema hivyo eh?
Sitaki unafiki unakuwa mwingi.
Sawa sawa, mambo yasije yakawa mengi.
Sitaki hicho kitu yeah.
Sasa kaka ni mkubwa.
Yeah.
Ni mkubwa na tunakuona. Lakini tunataka niulize, kwa nini huja produce movie zako? Wewe kama wewe.
Sija produce unajua kwa sababu gani?
Yaani Yosso ni mkubwa lakini why hatuone akiwa ana produce movie zake kama yeye? Kwa nini?
Unajua kwa sababu gani? Cha kwanza mimi sitaki nikurupuke nifanye hizi hizi movie zetu kila siku tunashuti tupo kwenye visamvu, si kila siku tunashuti tupo kwenye kibanda cha udongo, mara tu
Okay. Mara tunashuti hata kama kwenye gorofa, hata kama nyumba kali, lakini kuna vitu havipatikani.
yani kuna vitu havipo. Kwa mimi sitaki nikurupuke nionekane tuna Yosso naye anafanyaga movie zake.
Sio kila movie kijijini.
Sio kila mtu eti afanye, no. Kwa mimi malengo yangu hata kama nitakuja kufanya hapo baadaye, nataka nifanye kitu fulani kizuri kikubwa cha kutulia, alafu pia hata soko letu la ndani nalo pia limefeli.
Kwa kiwango kikubwa. Okay. Ndio.
Siwezi kufanya kitu kikubwa afu nikaja nikaingia hasara.
Sawa, okay, kuna kitu umeona tume drop.
Umeelewa? Sisi hapa sisi tumedrop sana, japokuwa wasanii wenyewe hawataki kuongea ukweli, lakini soko letu limedrop kwa sababu zamani miaka ile ilikuwa ukifanya movie unapata mpaka milioni 30, milioni ngapi ya moto.
Hawasemi kitu. Kutoka hela ya moto. Tukawa tunaona baadhi ya marehemu ambao wamefanya, walikuwa wanafanya vizuri, pesa inaingia na tuna
Sawa bwana. Unaona vizuri. Lakini sasa hivi ukifanya movie umelipwa sana 800,000 milioni.
milioni.
Hiyo milioni yenyewe sasa mzee unaipata wewe.
Hivi jamani, dirisha limefunguliwa.
Sasa hilo dirisha lao sasa hapa ndo miayusho. Sema watu hawapendi kuongea, waoga. Wanaona wasipoongea movie zao zitakuwa hazipokelewi.
Ndio. Sasa
Ila wanachokipata hakuna. Kwa sababu hilo dirisha likifunguliwa, ukipeleka we movie yako, madalali kibao, kuna mtu kule, si lazima mimi nikupitishie mpaka ile anakuja kuja kwako wewe 600,000, 500,000, na unatishio mwanangu huyo, mwanangu, basi bana, kutana na huyo bana, na nikula naye, sasa hivyo mimi kazi za hivyo mimi sizitaki.
sio kile ambacho kinaonekana. Madalali wengi. Naona tishio bwana. Na naye wewe.
Kwa hiyo mambo yakitulia, nina mawazo,
Sawa sawa. Kwa watu watambue kwa una uwezo wa kuwa na gang na pia una uwezo wa kuproduce movie zako.
nina uwezo mkubwa sana.
Ila tu bado, si ndio?
Yani hivi nina ofisi kubwa kama hiyo.
Kweli nimeiona.
Hivi kuna mtu ana ofisi kama hiyo?
Na nimeiona.
Hamjaingia nani?
Tutaingia, tutajaribu kuingia tuangalie watu waone.
Hivi kuna mtu
Wasije wakasema oh hamna, sio maneno ya kuongea ongea. Ofisi tumeiona ni kubwa. Wewe ambaye unapenda kufanya kazi sehemu nzuri utakuja na utaona na tutakwambia iko wapi ili wewe mwenyewe na muda wako utakuja.
Wewe niambie kuna kameramani gani unamjua yeye ana ofisi kali kama hiyo?
Kweli nimeona hapana.
Yaani ambayo hajaajiriwa, yani ni ya kwake.
Hapana, nimeona, nimetembea.
Kuna, yani mimi sijaona.
Sasa hivi ni wasanii gani watano wa tasnia ya filamu ambao wewe wanafanya vizuri na unapendezwa na kazi zao?
Okay.
Wanajaribu kushika watu mikono ili tufike sehemu.
Yeah, okay. Mimi hapo naomba niongeze mmoja wawe sita. Wapo wengi lakini namba moja Masele Chapombe.
Ndio. Ndio, lakini sita ndio. Ndio, legend brother, wherever you are, respect.
Masele mtu sana. Kwanza anajua japokuwa wanambania bania, wanamuogopa ogopa.
Sawa sawa.
Anajua sana.
Ndio.
Anabaniwa baniwa tu kuitwa itwa ila anajua. Namba mbili mimi nampa Tini White.
Ndio. Respect to you, brother.
Tini White, Tini White ni msanii ambaye hapandi wala hashuki.
Yuko hapa.
Tini yuko hapa tu.
Cheza kwenye lenki yake.
Afu ogopa sana mtu ambaye anaigiza kawaida afu anakuchekesha, hana kelele.
Mtu ambaye Ana mchongo wa kitu chochote, ana kauli, lakini ana yuko unique.
Yes. Yuko vizuri. Yeah. Tini White. Namba tatu nampa Mkojani.
Ndio.
Mkojani naye mchekeshaji mzuri sana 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 sana, na sasa hivi ni anafanya vizuri Mkojani.
Ndio. Legend black. Ndio.
Namba 4 nampa Ringo Macintosh.
Sawa sawa. Kipenzi cha watu.
Ringo anajua, japokuwa mdogo wangu anajipotezaga tu mwenyewe, haeleweki eleweki.
Kuna machimbo machimbo yake, akizama akitokea huko
Ana vitu vitu vyake mwenyewe, miausho miausho, lakini hii Ringo nampa namba 4.
Ndio.
Namba 5 nampa Mkono Mkonole.
Kabisa nzuri.
Mwamba naye huyo.
Yeah.
Nimesema namba 6 hapo namweka Gondo Msambaa.
Okay.
Yule jamaa fundi sana.
Ndio, hao watu watano.
Gondo Msambaa.
Sawa sawa. Na sasa hivi tunamuona kabisa Mkojani na dogo mmoja anaitwa Chandimu, anapita lula za Gondo.
Nimemaliza hapo.
Tunamuona. Unamfahamu Chandimu?
Simjua, simjai kumfuatilia.
Basi ndio yupo Gondo jinsi alivyo. Na mimi pesa namkubali Gondo kwa sababu toka niko young nilikuwa napenda sana kuona kazi zake. Kwa kuna tunaona kweli kumbe mazalia yanakuja. Hiyo nzuri. Na kwenye upande wa cameramans ni watu vijana gani, yani watu gani ambao wanafanya kazi ambao unajua wanaenda na wanafanya vizuri pia, wana heshima yao?
Kameramani bwana, kuna wapo wanaofanya vizuri.
Wa kwanza mimi naamini ni wewe bwana. Kwenye wao sita utakotaka kunitajia, naona ni wewe.
Wapo ambao wanafanya vizuri, mimi sitojiweka.
Ndio, basi tupate tano bora.
Yaani mimi wataniweka wao wenyewe.
Ndio.
Mimi sitojiweka ila Sawa.
Kwa mimi. Yeah?
Ila wapo wanaofanya vizuri hawapewi tu. Hawapewi ile nani.
Expansion.
Kuna mtu anaitwa Jojo Face.
Sawa. Ndio, Jojo.
Jojo Face yule dogo anajua sana. Alafu ni full package.
Ndio.
Unajua ogopa mtu anashoot, ana edit, anafanya graphic, anaigiza, anafanya nini.
Anaigiza. Simuona sana kwa Lingo yule.
Jojo Face.
Ndio.
Jojo Face namkubali. Pia na mdogo wangu anaitwa Maujanja.
Ndio.
Nahisi yupo kwa Mkojani yule dogo. Japokuwa sasa hivi naona kama ashoot yeye kazi yake ana edit sio anafanya nini, lakini pia ni cameraman mzuri sana.
Ana edit, kuna anashoot. Ndio. Sawa sawa.
Maujanja anajua. Kuna mtu anaitwa Lango.
Ndio, Lango. YTV ana matatu hivi.
Lango Movie yule mdogo wangu kabisa yule.
Sawa sawa.
Namkubali sana, anajua anafanya vitu vizuri Lango.
Ndio.
Lakini kuna huyo nani sasa Kaizer sijui nimweke upande gani?
Maana
Kaizer yule sijui graphic, sijui cameraman, sijui tu yani simuelewelewi.
sijui tufanyeje. Basi tumuweke hapa kwa sababu tunaongwa hii tumuweke hapa.
Hapa Kaizer yupo hapa. Kaizer mimi namweka kwenye namba 4.
Tunapata 4.
Kaizer namba 4. Kuna mtu mwingine hapo nani? Huyu mmenitajia nani? Chims.
Chims Buda.
Chims Buda namba 5.
Namba 5.
Sawa. Hawa watu wanafanya vizuri ila hawapewi kipaumbele na wala watu hawawaongelei.
Lakini wanafanya na kazi nyingi zimeenda. Ambao wamefanya hawa watu.
Kali. Kali, wanafanya vitu vizuri, wanafanya graphic, wanafanya nini? Yani wako full package. Yani huwezi amini hawa watu niliwataja hapa, mimi mwenyewe tu kuna vitu baadhi wamenishinda.
Sawa sawa.
Mimi kuna vitu sifanyi.
Kweli kama video, nani, masuala ya video music nini, ndio.
Yani afu mimi
Au kuna hapo wengine wanafanya na waonaga.
wanafanya. Afu mimi pia mimi sijui graphic.
Sasa
Mimi sifanyi graphic. Hao watu wanafanya vizuri sana.
ni movie nyingi nimeona sana.
Nyingi, afu picha nzuri, hawapewi tu kipaumbele, yani nini wanatakiwa kufanya nini hivi hivi.
Sasa
Watu wanawaacha tu, wanadili tuna watu wao huko. Hivyo.
Basi huyu ndo mwamba ambaye tumekuja kuonana naye na umeona jinsi ambavyo tumepata changamoto na kugundua mengi baada ya kuzungumza naye.
Yeah.
Ni mimi hapa King Zungu King nikiwa nimejaribu kupambania hili jambo leo, tujaribu kukutana na star wetu ili tujaribu kuona ni kitu gani tunaweza kukipata. Kipindi ni Star Wangu, lakini pia TV ni Janken TV, na mimi ni mtu ambaye nimejaribu kuwasilisha leo yale machache ambayo unatamani kuyapata alafu yapati. Narudia tena, ni mimi hapa Zungu King. Ukiniangalia sasa unaona kabisa ni mtu fulani hivi handsome boy wa Kisambaa. Niko na ndugu yangu hapa.
Yeah, Yosso Mashoti.
Yosso Mashoti, legend Bwana, mimi nampenda sana huyu mwamba kwa sababu wakati niko mdogo naanza kudance dance, niko nakutana naye kwenye machimbo, lakini niko sijapata kabisa uhalisia wa kupata naye nafasi kama hii.
Cameraman star. Yeah. Mengi. Yeah.
Leo nimeenjoy sana sana.
Kabisa.
Najua hata na wewe unatamani, lakini nikwambie kitu. Watu wanaenda kula kwa ngazi mzee. Ciao.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Janken TV, chapu menyaka.